Kabla sijaendelea sana, pia nikushukuru sana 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 kwa tendo ulilolifanya leo la kusaidia shutuma za ubadhirifu wa fedha ambazo kwa mara kadhaa nimeziwasilisha pamoja na wabunge wenzangu, na leo umezichukulia hatua hapa leo katika halmashauri yetu. Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo pesa inakuja kwa ajili ya wana Serengeti kama ilivyoenda kwa watu wengine. Kule inamaliza miradi, hapa haimalizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huko mradi kichefuchefu umetusumbua. Kabla mimi sijawa mbunge, mradi wa Imitita kwenda Kenyana ulipewa zaidi ya bilioni 1. Mradi ule hakukamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baada ya mimi kuingia ubunge, nimeomba pesa imeenda milioni 500, lakini leo napoongea na wewe kijiji kile na kata ile ina zaidi ya miaka 10 mradi ukijengwa. Kuna nini Mheshimiwa Waziri Mkuu? Tusaidia katika hilo. Huko mradi pale kijiji cha Mabuli, Kerukerege pamoja na Gusui zaidi ya bilioni 1.16. Mkandarasi mpaka sasa napoongea amelipwa asilimia 98 ya pesa yote, lakini mpaka sasa amefanya kazi asilimia 60, haonekani saiti namna kinachoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, macho zaidi yaelekezwa hapa ili kuiponya wilaya hii pamoja na halmashauri yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika miradi yote hii shida kubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni namna pesa zinavyotumika katika wilaya hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili halikubaliki. Wananchi, nimepita kwenye mikutano mahali pengi, wanalalamika. Mradi wa maji huu wa miji 28 ambao sisi tumepata bilioni 20.8, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umechukua muda mrefu. Mwaka huu mradi ule unapaswa kukamilika, pamoja kwamba wanajenga tenki hapo nyuma ya hospitali yetu ya DDH, mpaka sasa hivi ujenzi ule ni asilimia 5 tu na mradi ule unapaswa kukamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie kuona miradi inaenda, miradi inakamilika na pesa inapoenda miradi iweze kufanyiwa kazi na ikamilike vizuri.
Mheshimiwa mbunge hapa pamoja na kazi kubwa ambayo ameshukuru, lakini ameonyesha baadhi ya maeneo kwenye changamoto hasa katika maeneo ya maji. Ameeleza eneo la Nyamitita, ameeleza eneo la Mabuli, ameeleza juu ya mradi huu mkubwa ambao unaojengwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa umefanya ziara Mara na Mungu akipenda tarehe 29 unakamilisha ziara yako Mara, nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nibaki nije kufanya ziara katika haya maeneo. Nataka tu niwatahadharishe, uwe mhandisi wa maji au uwe mkandarasi ambao unaotekeleza mradi wa maji, kama kuna pesa ambayo imeletwa hapa Serengeti, mhandisi au mkandarasi ameila, ataitapika. Nataka niwaambie ndugu zangu, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Tunaleta fedha hizi kwa ajili ya kuwasaidia wana Serengeti. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinipa maelekezo mahususi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Serengeti wanateseka juu ya adha ya maji. Na akienda mbali, mimi waziri nikizingua nitazinguana naye. Sipo tayari kumzingua rais wangu, acha nikazinguane nao Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mengi na nyie mmeshuhudia hapa na mmepiga makofi maeneo ambayo mbunge amekuwa akiyasema. Maana yake nini? Yapo Serengeti, yanaathiri maendeleo ya Serengeti, wizi Serengeti, na kwa hiyo tunaendelea kushughulika nao. Ndugu wananchi, nataka niwaambie serikali hii haitamvumilia mtu muovu na hatutakaa kimya na mtumishi mmoja anayeharibu picha nzuri ya halmashauri. Serikali imejipanga vizuri kuwatumikia wananchi, na rais wetu ameshatoa vibali vya kutiririsha fedha kwenda kwenye majimbo ikiwemo na ile la Serengeti, na mbunge ni shahidi. Kazi nyingi zinazofanywa kwenye wilaya hii na jimbo hili mbunge anajua, na yale yote ambayo ametuletea tumeendelea kuyatekeleza hatua kwa hatua. Tunajua tuna mambo mengi, barabara ni ndefu toka Tarime Nyamongo inapita hapa mpaka Nata na kuendelea Butiama, Lakini pia inaenda mpaka Pachani, imeshajengwa kilomita 50 na mkandarasi yuko njiani anakuja. Tunahitaji pia kuunganisha Mugumu mpaka Tarime ili barabara hii ipitike. Nataka niwaambie wananchi, eneo la barabara tumejipanga vizuri na rais alishatoa kibali kwa Wizara ya Ujenzi ili ishughulikie na watangaze zabuni zile ambazo zipo, na lakini pale ambapo kuna mkandarasi lazima alipwe, aendelee na majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikuhakikishie yale yote uliyotuletea, orodha ndefu uliyotuletea ya changamoto za wilaya hii tunaifanyia kazi. Swala la uaminifu uliotuambia, kama ambavyo umeona tumepeleka mtu mmoja polisi pale pale kwenye kikao, hawezi, anapokea fedha badala ya kupeleka kwa wananchi, halafu anatafuta utaratibu mwenyewe wa kuzila fedha zote peke yake peke yake. Mkurugenzi hajui, wala maafisa wanunuzi hawajui, wala madiwani hawajui. Hatuwezi kukubaliana na mtumishi wa aina hii. Tumepeleka polisi hapo hapo. Napokuja hapa mbele yenu na kuhakikishia utumishi uliotukuka, wilaya hii tumewaletea watumishi na tumemleta kiongozi mkuu wa wilaya, yuko anasimamia, na nimemsihi aendelee kufuatilia utendaji wa halmashauri hii. Nimemsihi afanye ziara vijijini kukutana na wananchi, awasikilize. Mheshimiwa DC, mimi nakujua wewe ni mtu imara, wewe ni mchapakazi, endelea na kazi yako. Anza kupanga ratiba na ijulikane unakwenda wapi. Ondoka na timu ya halmashauri, ondoka na afisa ardhi, migogoro iko huko. Ondoka na afisa elimu, ondoka na DMO, ondoka na wakuu wa idara wengine wa mapato, nenda nao vijijini, kaa huko siku nzima, sikiliza wananchi waseme na wapate majibu huko huko. Tunapokuja sisi tuone wananchi wamefurahi.